Yes, Deacon.
Eh.
Leo umesikia aje neno?
Macho hiyo nishikie, macho hiyo neno.
Yes. Leo niligonga kwa vichwa ya watu.
Kumbe siku hizi umeanza kuimprove.
Washerati, washerati. Biblia inakataza usherati. Musa anakataa usherati.
Siku hizi ona. Siku hizi umeanza kuimprove.
Hamusikii.
Ile neno macho umelikonga sana. Alafu siku hizi kama unakula neno, unakula Biblia sana.
Alafu wewe uko na makosa.
Eh. Makosa gani?
Nasikia Friday ulikuwa ulipeleka kesha kwa mama Assembly.
Hii ni sinikesha wewe, kwani wewe uko unaelewa?
Wewe uliomba nani ruhusa?
Ah ah. Na vile wewe ulienda ukesha huko niliona vibaya.
Mimi ndio mwenye kanisa, kanisa ni langu, naweza enda huko. Lakini wewe ukienda kesha mahali lazima uniombe ruhusa.
Ai. Sasa
Uliomba nani ruhusa? Na nasikia ulikula mama Assembly.
mimi nilikuwa nimeenda kesha.
Unajua mama Assembly bwana yake anafanya kazi South Qatar. Na unajua mimi wewe unajua wewe ni deacon, uko na bibi na watoto wawili.
Mimi nilikuwa nimeenda kesha. Sasa kukesha ni makosa. Vile wewe ulienda kesha nilikuuliza.
Mimi sijaoa. Badala kuniachia mama Assembly anisaidie.
Sasa kwa ufupi unataka?
Wewe ulikula mama Assembly kwa nini?
Mimi nilikuwa nimekesha huko. Kwani kukesha ni kukula?
Wewe mbona ulienda kesha peke yako? Si ungechukua hata mama kanisa uende na yeye?
Sasa karama, wewe unajua huu msimu ni wa njaa. Sasa karama. Karama ya watu wengi hakuna.
We pastor, we deacon, we si mtu mzuri.
Karama ya watu wengi.
Ulikula mama Assembly. And that is why nakupiga kalamu. We si deacon. We si deacon kuanzia leo.
Sasa unataka kunifukuza kazi.
We si deacon. Leo haiwezi. Haiwezi kabisa.
Sasa mimi nikuwe nani?
Utakuja ukae huku nyuma ya kanisa kama watu wengine, lakini mbele kwa bali tumekutoa.
Eh.
Sawa.
Sasa ndio maana.
Ndio maana pause.
Sasa hiyo
Utarudi ukae nyuma ya kanisa. Sitaruhusu tufanye kazi na washerati ukiharibu madhabahu. Unajua washirika wengine wakijua ulikula mama Assembly watahama kwa kanisa.
Mimi sikuenda kukula. Mimi nilienda kesha.
Kesha, kesha unaenda aje peke yako kwa kesha kwa mtu ambaye hana mzee kwa boma?
Sasa wewe hukukula vile uye
Mzee ako South Qatar.
na watoto si wewe wasako na watoto. Kwani huyo mama na
Watoto wako boarding. Wewe uko sure watoto walikuwa hapo na wako boarding? Unaona kwa kanisa?
unanionea tu. Hiyo ni wivu.
Ni wivu gani wewe? Bibi yako kama umeshindwa, ongeza bibi mwingine, usiende kwa watu wa kanisa, unataka kuharibu jina ya kanisa.
Hiyo ni kunionea tu. Mimi sikukula. Mimi nilienda hapo kesha. Sasa angenipea nikule ningekata.
Sawa. Sasa wewe fanya hivi, sweta ni yangu. Tutapatana next Sunday kama umekaa nyuma ya kanisa. Kwa heri.